La Liga nayo pia imepamba moto kwelikweli, ushindi wa goli 2-1 bila shaka ambao Atletico Madrid wameupata jana dhidi ya Real Sociedad, bila shaka umewaweka katika nafasi nzuri zaidi.
Sociedad
Huwa tunatumia kauli ya washindwe wenyewe, washindwe wenyewe.
sana. Na unajua saizi labda kinachowatofautisha Atletico Madrid na Real Madrid ama na timu kama FC Barcelona ni kuwa na wachezaji wengi ambao wenye uwezo wa kuwapa magoli ambayo anaweza yakawapa ushindi.
Naam.
Nilikuwa naangalia mechi ya Madrid ambayo alikutana na Sevilla, alafu ukiangalia performance ambayo alikuwa anaionyesha Vinicius Junior, kuna nafasi ambazo alikuwa anazipata alafu maamuzi alikuwa anayachukua, yani inakusikitisha kuona mchezaji wa level ya Madrid anafanya vitu ambavyo alikuwa anafanya Vinicius.
Okay.
Angalia mechi ya jana waliocheza Atletico na Real Sociedad, ile nafasi ambayo aliipata Carrasco alafu akaweza kuiconvert.
Okay.
Hapo ndio utajua utofauti wa wachezaji ambao unasema wa Atletico na wachezaji labda wa Real Madrid. Angalia performance ambayo Llorente anaionyesha kwa msimu huu. Anafunga sana lakini ana assist sana, na jana ameweza kuassist. Kwenye mchezo wa jana Luis Suarez aliassist lakini hakufunga. Kwa hiyo unaweza kuona Atletico wana wachezaji wengi wale kina Correa wana uwezo wa kufunga lakini wana uwezo vile vile wa kutengeneza, tofauti labda na timu kama Real Madrid ambayo kwa kiasi kikubwa unaiona kuelekea mbele ina relay zaidi kwa Karim Benzema. Yeye asipofunga ama asipoassist unaona kuna shida kwenye eneo la kufunga. Yani hicho ni kitu tofauti ambacho Atletico Madrid wapo nacho. Mchezaji yoyote anaweza kufunga lakini yoyote vile vile anaweza kuassist.
Bwana Suarez bila shaka ameongeza chachu katika kikosi cha Atletico.
No. It's true.
Naam.
Ongeza pia winning mentality, sio tu kitu ambacho kinatokea uwanjani. Nini anachoambia labda wachezaji wenzake kuelekea katika mechi.
Ndio.
Nafikiri kwao sasa hivi yani wapo katika position ambayo ni wao wenyewe waamue kutoa ubingwa au washindwe kutoa ubingwa, kwa sababu Atletico hawezi kumwangalia Real au Barca, anajiangalia peke yake tu.
Yeah.
Changamoto ya Barca na Real ni kwamba kwanza wajiangalie wao kushinda mechi, afu pili wamwangalie
Kule Italia ambapo jana mechi mbalimbali zimepigwa, lakini mvua ya magoli ikichukua nafasi wiki Torino wakiipata mbele ya AC Milan, lakini licha ya yote hayo pia Juve wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1, lakini bado ile nafasi ya nne vita ni kali kweli kweli. CR7 magoli 100 plus ligi kuu ya tatu huko barani Ulaya.
Ni jambo zuri, jambo kubwa, na anazidi kujiandikia rekodi, manake watu wengine, kuna rekodi zingine unaweza kuona ni rahisi au hazina maana yoyote, lakini mtu mwingine kuja kufanya hivyo pia itamuia vigumu sana, sio jambo dogo.
Naam.
Of course Juve ameshinda dhidi ya Sassuolo, lakini sio kitu cha kufurahisha sana, lakini hakuwa Ronaldo peke yake mwenye Centurion.
Sassuolo.
Dybala of course naye alifunga goli lake la 100 akiwa na Juventus jana, lakini binafsi sioni cha kufurahia na naona pengine kama ni msimu ambao umeshamalizika. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, nasubiri tu mechi zikamilike. Mapendekezo yangu au maombi yangu, kama ingekuwa ni mimi, Andrea angepisha, shughuli zingine ziendelee. Unajua kuijadili sana Juve sasa hivi, hata hatma ambayo hujui watabaki kwenye Super League, maana wakibaki kwenye Super League kuna nafasi wakatolewa hata kwenye Serie A, kushiriki Serie A msimu ujao. Wao wenyewe tu binafsi kwanza hawajui hatima yao. Kwa hiyo kuijadili sana, of course topic kubwa kwa
Nafikiri kweli hawezi kumaliza Champions League.
Mbona naiona kabisa, naiona nafasi yao.
Mimi
Hebu tuende kwa haraka haraka.
of course wanaweza, ni kitu ambacho wanaweza kapull, kinawezekana kwa sababu kwa squad waliokuwa nayo of course they can.
Naam, naam, naam.
Lakini ni kuwa bingwa mbaya ambaye umetoka kuwa bingwa unaenda kustruggle kuingia kwenye top 4. Juventus hakuwa anapaswa kustruggle kuingia top 4 kwenye Serie A. Of course angeweza kukosa ubingwa kutokana na Inter Milan namna ambavyo wamefufuka, ni kitu cha kawaida, lakini uli expect wangeweza kumaliza nyuma ya Inter Milan labda au watatu. Yani by now, yes, wa pili sana sana.
Wa pili.
By now walitakiwa wameseal nafasi yao ya Champions League msimu unaofuata basi, lakini unamwona ana struggle hata kuitafuta top 4.